Huu ndio msimamo timu zote 18 hizi.
Yeah.
Yanga Afrika wamezungumza na alama zake 80, Simba 80, Yanga 73, Azam ana 65, alafu Biashara na alama zake 50, KMC 45 nafasi ya tano, Tanzania Prisons 43, Dodoma Jiji wanaendelea na Mungo Polisi.
Simba 73, 65, 50.
Tukigawa huu msimamo tukianzia hapa kwa Polisi mwenye 42 tuje mpaka hapa kwa KMC. Hili ni fungu la watakaobaki ligi kuu. Hawa 1 2 3 4 5 wana uhakika.
Yeah.
Kuanzia Polisi mwenye 42, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini tukija huyu Ruvu mwenye 30 na 41, kwa sababu hizi 41 zake Mtibwa leo kwenye eneo la playoff akishinda atafikisha 42.
Roof 41, 39, wote wenye 39 hawa wakishinda mechi yao ya wanashika 42, wanakuja hapa akamshusha hapa kwa Ruvu.
Inaweza akamshusha kwenye playoff. Kwa hiyo tuanzie hapa kwa Ruvu mwenye 41.
Yeah.
Kuja na huku chini pia tunaweza tukapagawa pia kwamba kuna ambao wana uhakika wa kucheza playoff hawashuki na kuna ambao wanapambania kutokushuka kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano Gwambina 34 akishinda ataishia hapa kwenye playoff.
Kutoshuka daraja. Anaishia 37 playoff, yuko kule kule.
Kwa hiyo bado ana hatihati ya kushuka.
Yeah.
Kuna Ihefu mwenye 35 akishinda mechi yake dhidi ya KMC atakuwa na 38, bado ni hapa ya playoff.
Na tano 38 yuko kwenye range ile ile. Yeah.
Alafu kuna huyu JKT 36 akishinda 39 bado ni hapa kwenye playoff.
Ni hapa eh.
Kwa hiyo tuseme JKT, Ihefu, Gwambina hichi kikombe aidha cha kushuka ama playoff akiwaepuki. Kianzia.
Yeah. Na niseme tu kwamba faida watakayokuwa nayo kwenye playoff kama yeyote atakaye amebahatika kucheza playoff ni kwamba wanaocheza nao walimaliza ligi muda mrefu, wako mtaani kule, itategemea wame maintain namna gani, timu ziko kambini ama walipata likizo wakasambaa.
Kwa maana ya Transit na Pamba
Kwa hiyo wakirudi wanaanza moja. Advantage hawa ni kwamba wanamaliza ligi wako on fire, wako fresh physically, mentally. Kwa hiyo wanakwenda kucheza wakiwa na wako focus na ile spirit ya kucompete bado iko pale pale. Lakini wale waliokuwa kule mtaani, kama administration ya hivyo vilabu Transit pamoja na Pamba hawakuwa makini kuhakikisha kwamba wanawaweka warm, wanaweka wawe active players kwa muda wote ya miezi 2 toka ligi imekwisha mwezi wa tano. Maanake ni kwamba wakija kucheza hizi mechi zitakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna probability ama kuna uwezekano mkubwa hawa waliokuwa kwenye ligi kuu wakaja. Tuna uzoefu wa mwaka uliopita pia
iliyopita, yes, Mbeya City na Kagera,
na Kagera wote walirudi, waliponea kwenye playoff. Kwa hiyo hilo nalo kuna namna nafikiri lazima bodi ya ligi na shirikisho kwa ujumla lazima waliangalie vizuri sana.
ile interval ya daraja la kwanza inapoisha na ligi kuu, ule muda wa kusubiriana,
Interval ni kubwa sana. Exactly. Ya ule kusubiriana kwa sababu kuna vitu vingi. Nina hakika kuna mahali fulani timu zinalazimika ziingie kwenye gharama zaidi.
huwezi kuweka kambini gharama siku zote hizo mwezi mmoja miwili.
Haiwezekani. Haiwezekani. Na hauwezi kutrain intensively, kwa maana training mwalimu akiweka load kubwa, kwa maana ya kwamba mazoezi magumu ya kutosha ku maintain fitness na nini na nini, watapoteza appetite. Kwa hiyo wakipoteza ile hamu ya kucheza mpira, wakija huku maana yake ni kwamba wana body fatigue na mental fatigue, lakini pia watakuwa hawezi kucheza wakiwa comfortable, kwa sababu tayari mwili utakuwa kidogo na maumivu mahali fulani.